Kuna mtu aliniomba kuhusiana na ile topic ya hiyo topic iliyopita, hiyo imekuja kwa njia za vichambo na nini, lakini ni kuhusiana na vitu, yani vitu naweza kusema niite vitu niite nini, yani kwamba tunajipa thamani kutokana na vitu tulivyo navyo. Hiyo mada hiyo ya maana niliambiwa nunua vyombo sijui mambo ni mengi, lakini kuna mtu aliniomba akaniambia kwa jinsi mimi nilivyo respondi na ndivyo maisha yangu yalivyo, mimi sihitaji kulazimisha, yani sihitaji kitu kinipe thamani, I don't need that. Ndio maana siku zote huwa nasema nikipata changamoto za kimaisha naenda kurudi kuanzia kwenye kazi ya nyumbani. Why? Kwa sababu mimi sio mtu wa kutaka stress, sio mtu wa kutaka kulazimisha maisha ambayo sina. Yaani sio mtu wa kuuza utu wangu kwa sababu ya kupata vitu ambavyo haviko ndani yangu. Kwa hiyo kuna mtu akaniambia hilo somo ni somo ambalo yani anatamani niendelee kulifundisha kwa sababu kuna watu wengi sana wanaishi kwa depression na wanalazimisha maisha ambayo sio saizi yao, kwa sababu ndio wamekuzwa hivyo. Yaani tuko kwenye kizazi ambacho kina amini kwamba vitu ndivyo vinavyowapa watu thamani. Kwa hiyo unakuta hata ya mambo yaliyo tumefikia kwenye watoto wa kiume wanajirahisisha, wengine wanakubali kuwa mashoga ya kwa wanawake yani hiyo hali ya kujiuza, yani wamekuwa sijui kujirahisisha imekuwa yani ni too much. Kwa nini? Kwa sababu ya culture tulionayo, ni culture ya mali, ya vitu. Watu wako tayari, yani watu wanafanya vitu vingi alimradi apate vitu ambavyo yeye kwake ndio vitampa, anaona vitampa thamani. Kwa hiyo huyo mimi of course nilisema case closed, lakini kuna mtu akaniambia no, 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 Joyce please, naomba uendelee nayo kwa sababu kwanza we mwenyewe the way unavyo, yani ulivyo respond ni kitu ambacho sio watu wengi wana huo ujasiri. Huo ujasiri wa kuonyesha maisha halisi ulionayo, sio feki, na ukawa proud na maisha yako jinsi yalivyo, sio watu wengi, kwa sababu hata hao wanaoonyesha kwenye mitandao kwamba wana maisha ya ufahari wengi ni feki, sio maisha halisi walionayo. Maisha halisi ya watu ambayo wanayo wanayaonea aibu kwa sababu wanaona hayajatosha. Kuna vitu ambavyo wanaona havina, yani havijafikia level, maisha yake anayaogopa, maisha yake anayaonea aibu. Kwa hiyo kuna haja ya kuwasaidia hasa vijana wetu ambao wanakuwa sasa hivi, wa kike na wa kiume, wakubaliane na maisha walionayo wakati wanaendelea katika mchakato wa kutafuta maisha. Sasa hivi tuna kizazi cha yani kutaka kufanikiwa haraka, na ndio maana huwaga kila siku nawaambia moja ya changamoto kubwa tulionayo kwenye mradi wetu kwa watu wanaoajiriwa kwenye biashara za watu, yani tatizo la wizi yani imekuwa ni kitu cha kawaida. Yani kulalamikiwa hela zimepotea ni vitu vya kawaida. Mpaka nilifikia hatua nikasema basi tuachane na hao watu wengine, yani watu ambao wanahitaji wafanyakazi sio madukani kwao, kwenye hizo sehemu za uwakala na nini, sehemu ambazo zinahusisha hela. Mimi ofisini nilikuwa na shauri tuachane nayo kwa sababu uaminifu umekuwa yani ni kama zero, ni zero kabisa. Hata kwenye kazi za nyumbani huwa tunawaambia waajiri msiweke mazingira, yani usiache ovyo vitu vyako vya thamani kama hela ambazo ni rahisi mtu kuchukua au kuingia tamaa. Hakikisha vitu vyako unaviweka vizuri. Una vitu vyako vya dhahabu au ni hela, weka vizuri mpaka umsome mtu uliye naye, je, ana uaminifu kiasi gani? Kwa sababu swala la uaminifu ni swala ambalo huwezi kumwangalia mtu usoni ukajua kwamba huyu ni mwaminifu. Sasa hiyo ndio culture tulionayo, hiyo ndio culture tulionayo. Of course kwa watu wengine na ambao ni wengi, yani wanaona kama yani hawaelewi kwamba unawezaje kuwa na uhuru, Ukawa na amani, ukawa na furaha na level ya maisha ulionayo, yani inawezekanaje? Hicho kitu kwa watu wengine ni kigumu sana. Why? Kwa sababu amelelewa na kukuzwa kwenye hii culture ambayo au kizazi au mtindo wa maisha yani wa tamaa na kujengwa kwamba thamani ya mtu inatokana na vitu alivyonavyo. Kwa hiyo mtu asipokuwa na vitu ambavyo jamii imeviweka kama vya thamani, huyo mtu anajiona hana thamani.